Na Bwana atamwokoa mwenye haki, nayo mateso yote atamwokoa, nayo maovu yote atamwokoa. Hakuna mfupa wa mwenye haki utavunjika, hakuna mfupa wa mwenye haki utaangamia. Yaani maandiko yanasema ya kwamba hata katika uzee wako mifupa yako itakuwa sambamba, hata wakati wa uzee wako mifupa yako itakuwa imesimama. Leo hii nimekuja niongee na mtu ambao amepitia mateso, ambao amepitia mashida, ambao amepitia mahangaiko. Nimekuja nikuambie, maandiko inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa na hayo yote. Yaani Bwana atakukomboa, yaani Bwana atakusaidia. Ina uwezekano kuna yale umepitia, ina uwezekano kuna vile watu wamekudharau, ina uwezekano kuna vile wamekunena, lakini maandiko inaniambia mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamponya na yote. Na maandiko inasema ya kwamba hakuna mfupa wa mwenye haki utakawaivunjika. Unaweza ukaanguka na ukasimama ingali umekamilika. Unaweza ukaenda chini na unaweza ukasimama bado ukiwa umekamilika. Leo nina ujumbe jema mbele zako, nina habari njema kwako mpendwa, wewe ambao ni muumini, wewe ambao unajua Jehova, wewe ambao unajua Kristo, wewe ambao unampenda Yesu. Mateso ninajua ni mengi, lakini Bwana atakukomboa na hayo yote. Hakuna lolote litakaye kudhuru. Kama tuko pamoja, sema haleluya. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana
Atamkomboa na yote. Uhifadhi
mifupa yao hakuna hata moja utakayevunjika. Mstari wa 21, uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa, wataharibiwa. Yaani leo asi